Bwana, hapa niko na Mnandi JR, shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumza baada ya mchezo wa Simba ligi ya mabingwa barani Afrika kutamatika dhidi ya Petro Atletico, Simba akifungwa goli 1-0 tena katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Shida iko wapi? Basi Mnandi atajibu kwa vile ambavyo yeye anaona maoni yake bwana. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, lakini ifahamu kwamba udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo wanakukaribisha katika saloni zao zinazopatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zanati ya Mtoni, pia tunapatikana Temeke Sudani pale kuna ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia Mikwambe Mali Asili. Tumefungua tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako, nitakueleza vizuri sana undani wa habari zao vizuri kabisa baadaye hapo. Hivi sasa tuzungumze na Mnandi tuone vile ambavyo maoni yake katika mchezo wa leo. Bila kusahau Brand Hotel wanatupa udhamini mnene sana bwana Mnandi. Nitampeleka akapumzike ndugu yangu, amechoka. Mnandi vipi, shwari?
Bwana fresh.
Sawa Mnandi bwana, Simba mko wa mwisho kwenye kundi sasa. Mna mchezo dhidi ya Stade Malien. Nini ambacho pengine unakitarajia?
Mimi binafsi naamini kama tutakuwa tumejipanga sawa sawa, tumetambua madhaifu yetu wapi tulikopotea, tunaweza kwenda kupata matokeo. Lakini tukishindwa kuliangalia, basi inawezekana tukaenda tukaangukia pua, na tukishindwa kupata matokeo away msimu huu. Kwa hizi mechi za nyumbani tunavyoanza kwa kusuasua. Tumepotea na Petro hapa. Bado anakuja Esperance de Tunis hapa. Sawa? Anakuja Stade Malien hapa. Na akashapata sare Tunisia. Atashindwa kupata sare Benjamin Mkapa? Eti kama kapata sare Tunisia, Waarabu wamejaza uwanja akikapata sare, anashindwa kupata sare hapa? Maana lazima tujipange tupate matokeo.
Umesema Simba timu kubwa babu.
Simba timu kubwa, lazima tusapotiane kila idara. Kama kuna watu wanatoboa mtumbwi, tutafeli. Kwa hiyo tumulikane mapema. Mimi naamini nafasi ya Simba kwenda robo finali bado ipo, lakini lazima tujitathmini.
Hata mimi naamini.
Kama hatujajitathmini, robo tutasikia kwenye bomba. Kama tutaenda na mwenendo huu, robo tutasikia kwenye bomba. Watu wote wamemzomea kocha pale, wale wamekaa pale muda wote watakuwa waonekana na Azam TV, na waona wanamzomea pale. Kocha Master Tu wanamzomea kwa sababu kaanza na viungo tupu. Ni ukweli kwamba leo ametujaribu, lakini ile sio sababu ya Simba kutokukosa matokeo. Sawa, kaanza na viungo tupu kapata sare kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kaingiza na striker, tumefungwa goli moja. Kwa hiyo kwenye striker tumefungwa, kwenye viungo tupu tumepata sare. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mimi, tungekuwa makini kwenye majambo yetu, tulikuwa tunashinda. Ngapi zimegonga besela? Chance ngapi tumepata? Maana sisi tumeshindwa kuliona goli, wenzetu wamefanikiwa, wameliona goli, wameweka kambani. Kwa hiyo naamini turudi tukajifungie, tukajipange sawa sawa, tukapate alama tatu kwenye mchezo huu tunaokwenda. Yani yeye ambaye hakutarajiwa ndio anakuongoza kundi. Naamini binafsi Stade Malien nyumbani kwake atake atoe, asitake atoe. Yani ndio tukao tufanye lolote tukashinde. Tukipata alama tatu pale, tukirudi nyumbani kuchukua alama tatu, itarudi ile ile Vipers ya Uganda safi. Tumepiga kule, tumepiga hapa, tumefuta machungu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. Tusipofanya hivyo, msimu utakuwa mgumu sana kwetu.
Bwana Mnandi, nimeona mashabiki wengi wa Yanga hapa wamekuja na wanafurahi sana bwana Mnandi.
Lazima wafurahi.
Sema Yanga ndio timu pekee ambaye kalifuta machozi taifa.
Huo ni ukweli. Kapata matokeo. Pamoja kapakata, lakini kapata matokeo. Lakini sisi leo tumeshindwa hata kubebwa mgongoni. Tumeshindwa kupata matokeo tukiwa nyumbani. Maana yake hii leo imetuuma wana Simba. Tunajua kwamba watani zetu wataongea sana wiki hii. Hatuna namna. Lazima waongee. Sababu ni sehemu yao, lazima tuache waongee. Lakini binafsi kikweli kila mwana Simba kaumia. Hakuna alolizika siku ya leo. Lakini kikubwa tujipange, tukajifungie kuhakikisha mechi ya away twende tukapata matokeo.
Na wana Simba baadhi wameshaanza kukiri bwana, tunaona kuna klipu zinatembea, watu wanakiri bwana Pacome sio mtu wa kufananishwa na wachezaji ambao wameshawahi kuingia hapa nchini.
Hayo sio kweli. Hayo ni maneno tu. Pacome kweli ni mchezaji anajituma, lakini hata kama nimeiona kila mmoja na maoni yake, lakini mimi hilo siwezi kulipigia mstari. Kwangu mimi nalikataa hilo. Ni mchezaji lakini mchezaji wa kawaida. Kwanza ni maji ya jioni. Pamoja anajituma ni maji ya jioni. Kikubwa tu sisi kujipanga sawa sawa. Wao wana Pacome msimu uliopita walienda tu robo finali. Walikuwa na Aziz Ki walienda tu robo finali. Au hakuwepo Aziz Ki ambaye kaenda kucheza huko Wydad Casablanca. So walikuwa nao wote. Mbona walishindwa kwenda robo finali? Kwa hiyo ninachokiamini mimi ni sisi wenyewe kujipanga sawa sawa ndio kitachojifanya sisi kwenda robo finali. Kwa hiyo mimi siamini kwamba habari si ya Pacome nini, mimi sio shida zangu. Tuzungumzie Simba yetu ina wachezaji bora, tuwape support, tutaenda nchi ya ahadi. Lakini sasa hizi anapoanza kulalamikiwa kocha na nini, ana haki ya kuambiwa ukweli kwamba kikosi alichoanza nacho na sio mara yake ya kwanza. Hii mara yake ya tatu. Kaanza vile na Msingizini kule na kaja kafanya hivyo tena na Msingizini hapa, kaanza hivyo hivyo na viungo tupu. Kwa hiyo anarejea kufanya hayo matukio. Kwa hiyo mimi naamini binafsi maneno yamemfikia na kayasikia na kayaelewa, naamini hatofanya tena kwenye mechi zinazofuata. Lakini na sisi tutimize majukumu yetu. Yeye ni kocha kweli, kaanza kweli kwa makosa, lakini ataenda kufuta makosa yake, lakini na sisi tutimize majukumu yetu. Ataanza nao masweka, kama sisi tutimize majukumu yetu tutapata matokeo.
Tutashindwa vile vile kupata matokeo. Kwa kikubwa ninachokiamini mimi, tujipange sawa sawa, ndipo tutafanya sisi tupate matokeo.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ambao leo ndo mitandaoni wote uko na shusha maneno kwa kocha, ikiwa michezo yake michache sana tangu aanze kucheza, na mnafahamu mmetoka kwenye kocha mwingine ambaye pia aliondoka ikiwa mambo yako vizuri?
Binafsi kwa yeyote ambaye kaja uwanjani, mshabiki wa kawaida, lakini yeye jicho lake la kwanza litaona kwenye benchi la ufundi, sio sehemu nyingine. Hakuna mwana Simba kwamba alitegemea kwamba mwalimu angeenda na viungo tupu. Aliamini kwamba striker kwa tatu lazima angeanza na mmoja. Kwa hiyo kwenye sehemu hiyo kikweli amefanya emergency, amezingua kweli kwenye sehemu hiyo, lakini sio sababu ya kwenda kukosa matokeo. Naamini binafsi amefanya sababu kipindi cha pili ilikuwa tunaweza kwenda kupata matokeo. Wale viungo wa kwanza wale walioanza nao wale wale tulikuwa tunapata matokeo, nafasi ngapi tulikosa? Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sisi wenyewe hatukutimiza majukumu yetu. Shida iko hapo tu. Na hata kama tumetimiza majukumu yetu, basi wale waliopewa kazi, waliopewa zamana, washatoboa mtumbwi. Ndio tulikofeli. Kwa sehemu mimi nailaumu ni hiyo zaidi. Pamoja sehemu ya mwalimu alifanya emergency ndogo, lakini ninacholaumu zaidi ni hapo tu. Kwa hiyo binafsi mimi binafsi lawama zangu zote napeleka pale pale kwenye muhimili, sio sehemu nyingine.
Neno lolote la mwisho Mnandi?
Wana Simba niwape pole au tupeane pole wote kwa pamoja, lakini tuamini Simba ni moja. Kama ilivyo slogan yetu, Simba nguvu moja. Tuendelee kushirikiana, tupambane kila idara kuhakikisha kwamba timu yetu inaenda kupata matokeo mazuri kwenye mechi tano zinazofuata. Bado tuna mechi tano. Naamini bado tuna nafasi ya kwenda robo finali. Tusikate tamaa. Muda upo na nafasi ipo. Kikubwa tushikamane. Tukishikamana tutafika tunapopahitaji.
Nyingine lini Mnandi?
Mechi nyingine weekend ijayo naamini kama kati ya tarehe 29 ndio tunacheza zetu kule wapi? Huko nini Mali huko na Stade Malien tunaenda kucheza Mali.
Mali.
Kwa hiyo naamini binafsi tujipange kwenye mchezo huu. Na hao naona hao ndio kwenda siku kuchukua point. Hao ambao wamemkazia mtu nyumbani kwake, na si hao tunataka tukang'ang'anie nyumbani kwake tuchukue alama tatu.
Muogopi.
Hatumuogopi mtu sisi.
Kazi ya Esperance.
Yeye kamkazia Esperance, amkazie nani, sisi na sisi tunaenda kumkazia hapo hapo nyumbani kwake. Yeye kamng'ang'ania mtu kwake, na sisi tunaenda kumng'ang'ania kwake hapo hapo. Kila mnyonge, kila mtu ana mnyonge wake. Sawa, Petro katung'ang'ania nyumbani kwetu, sisi tunaenda kumng'ang'ania yeye nyumbani kwake.
Ni mnyonge wa Petro.
Si mnyonge wa Petro sikapata matokeo. Katubahatisha. Kwa lazima tukubali. Simuona mashabiki wamewapongeza wachezaji wa Petro pale. Wakati wanatoka tumeonesha uzalendo, tumewasupport, tumewashangilia. Watu wamewapigia makofi kwamba wametuwini, wamepata matokeo. Umeona bwana? Wao na wao wajiandae kwao.
Hapo mmeonyesha football
Tumeonesha football na wao wajiandae kwao, tukienda watupigie makofi. Wao wamechukua alama tatu hapa na sisi tunataka kuchukua alama tatu pale pale kwao. Na uwezo tunao na nia tunayo.
katika jiji la Luanda.
Hapo hapo tunaenda kuchukua alama tatu hapo. Kikubwa tushikamane. Tushikamane tu. Tushikamana vizuri, alama tatu tunachukua pale pale. Mimi sina shaka Babu Ali. Kikubwa wewe tunza maneno yangu.
Sasa natunza mengi Mnandi.
Tunza mengi, nishakwambia mapema kabla tujaja kwenye mechi hii, lakini mwisho wa siku mechi imekuja kutuonesha taswira ya kundi letu mpaka sasa.
Na leo uliniambia,
Yule ambaye alikuwa nafasi ya pili yuko nafasi ya mwisho.
na leo unasema ulikuja na kivuli cha ushindi leo, taswira ya ushindi.
Nilikuja na kivuli cha ushindi, afu ushindi ghafla tu kayayuka. Yaani hata ule sielewi, nimekaa pale naona mambo mengi pale ya mazumzumu nayaona yanaendelea uwanjani. Mara huyu katolewa, anastahilikiwa kwamba huyu mshirikina. Mambo mengi yamefanyika pale Benjamin Mkapa, lakini yote yakuzaa matunda. Kwa unachokiamini, twende tukashikamane kwa pamoja, tuiongoze Simba yetu moja. Naamini nafasi tunayo, tutaenda robo finali, lakini tutaenda robo finali tukipambana zaidi. Tukishindwa kupambana, basi mwaka huu tunawezekana tukazalilika na tukatukanwa sana na hawa migongo wazi. Sababu wao hawana nafasi ya kwenda robo finali. Pamoja jana wamepakatwa, washashangilia tu. Lakini wao nafasi yao ya tatu au ya nne, lakini siwaoni kwenda robo finali.
Hiyo roho mbaya hiyo.
Nisikilize, saizi wanashangilia lakini hawaendi robo finali. Wiki ijayo utashangaa tunashangilia sisi kwa ushindi, wao wanapasuka.
Sana nane wiki ijayo.
Wiki ijayo anaenda kukutana na yule aliyopigwa goli 4 jana na National. Jess Kabili. Mweupe yule. Yule mweupe, ngoja waende kulafu uone. Washapigwa 4 unafikiri wanakubali wale. Yaani wamepigwa 4 wanakubali wapigwe tena. Na nyuma mwiko.
Yanga anasema yule ndo kibonde wa kundi.
Sawa, sikapakatwa hapa. Kapakatwa hapa. Si ndo kibonde wa kundi anaburuza mkia. Ataenda yeye kule kuburuza mkia. Mimi nipo hapa. Anashenyetwa kule.
Takutafuta Mnandi.
Mimi nipo hapa. Zamu ya hawa Jess Kabili kupata alama tatu. Zamu ya Simba kwenda kuchukua alama tatu. Mimi nipo hapa. Wao wamesherehekea wiki hii. Wiki ijayo zamu yetu.
Watazamaji wangu hapo ambao mashabiki wa Yanga wanasema Mnandi anaongea maneno ya mkosaji.
Sawa, yawe maneno ya mkosaji, lakini tutajuana wiki ijayo, kwani mbali. Tarehe 28 wao wako zao hapo Algeria, sisi tuko zetu wapi? Mali, tutajuana.
Sema inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atuweke salama. Mimi naamini watu tutaenjoy tu. Tutasahau machungu ya Benjamin Mkapa.
Sasa Mnandi, mimi nikushukuru sana bwana.
Haina shida, tukutane wakati mwingine.
Yes, huyo ni Mnandi JR na nimeongea naye vitu vingi sana. Umesikia vile ambavyo analaumu. Mnandi siku zote analaumu tu uongozi, akiona kwamba kama kuna mambo yako sawa, lakini kwa wengine tunaona ni football na bado Simba na nafasi ya kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League. Bana, sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambao Ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikaa vizuri kabisa. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Fika uweze kupata huduma bora kabisa, huduma safi kwa bei nafuu, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada, ndio maana tunasema unisex kwa bei nafuu kabisa. Mitindo ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kizuri, tuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure, zote zikiwa zinafanyika katika saluni zetu hizo. Lakini pia tuna saluni za kike ambapo wanasuka mitindo yote ya nywele, wanabandika kope, wanatengeneza kucha au wanabandika kucha, lakini pia wanafanya bonding, wanashonea weaving. Kuna huduma nyingi sana kwa wakina mama na wakina dada, ambapo unaweza kufika katika saluni zetu ambazo za kike zinazopatikana Mikwambe pale Mali Asili, ambapo pia pana barber shop pale saluni ya kiume, lakini pia Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni pia pana saluni ya kike na kuna barber shop ya kiume. Saluni zetu nyingine zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tuna saluni pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tuna saluni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuna tawi jipya ambalo tumelifungua kwa ajili yako na bei ile ile ya Mtanzania, affordable pale Tuangoma kwa Sako. Na hii ni saluni mpya ambayo utaweza kupata huduma zote ambazo zinapatikana pia maeneo mengine. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Itakuwa ni vizuri sana ukiweza kuona hapo picha za mandhari ya saluni zetu, wateja wetu pia wakipendeza. Ebana, Brand Hotel wanakukaribisha sana. Hivi sasa unapofika mkoa wa Dodoma, hoteli ni moja tu kwa ajili yako, Brand Hotel. Brand Hotel bwana, wana huduma nzuri kabisa ya malazi, tunasema accommodation nzuri kabisa ambayo ina viwango tofauti tofauti kwa mahitaji yako, vile tu ambavyo wewe utakuwa unahitaji. Brand Hotel pia wana chakula kizuri kabisa kwenye restaurant yao nzuri. Unaweza kufika hivi sasa ukaenda kupata ladha nzuri ya Kiafrika, lakini pia ladha nzuri ya kimataifa. Ndio maana wageni wa kimataifa wanapofika Dodoma wanaichagua Brand Hotel. Brand Hotel pia wanabaki sasa, wale wanywaji wa cocktail, mocktail ziko pale, lakini pia soft drink na hard drink zinapatikana pale.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.